Mtazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania, na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba siku ya leo ya Alhamisi tunazungumzia masuala ya kiuchumi kwa undani zaidi, na leo wageni wetu wakubwa kabisa ni kutoka Kituo cha Uwekezaji hapa nchini, yani TIC. Ninaye mkurugenzi mkuu wa TIC Bwana Geoffrey Mwambe, karibu sana Bwana Mwambe. Lakini pia ninaye kaimu mkurugenzi wa masuala ya uwekezaji Pendo Gondwe. Wote tuko nao hapa na tutazungumza mambo makubwa wanayofanya katika kituo cha uwekezaji katika siku za hivi karibuni, hasa tunakoelekea kipindi cha Tanzania ya viwanda. Karibu sana Bwana Mwambe, labda ungetuambia mpaka sasa ndio umeingia ofisini hivi punde tu, lakini tupe hali halisi ya kituo cha uwekezaji kinavyoendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kazi yake kubwa ni kuratibu masuala ya uwekezaji nchini, lakini pia kuvutia uwekezaji na kufanikisha uwekezaji kuja nchini kuwekeza. Na kituo chetu kina maeneo makubwa matatu. La kwanza ni kufanya utafiti wa kubaini maeneo ambayo tunahitaji hasa tusimamie katika kuvutia uwekezaji. Yale maeneo ambayo tunasema tunahitaji hasa wawekezaji waje. Lakini eneo la pili ni kwenda kuwatafuta wawekezaji sasa baada ya kubaini hayo maeneo. Kwa hiyo tunasema ni promotion. Wawekezaji wa ndani ambao ni wa Tanzania au wakazi wa Tanzania na wawekezaji wa nje pia, ili ule mtaji wa nje ujumuishe na huu wa ndani, tuweze kuongeza kiwango kikubwa cha mtaji kwenye nchi na kuweza kuzalisha. Lakini eneo la tatu ni kuwafanikisha wawekezaji. Wakishafika hapa umeshawashawishi waje. Sasa taratibu zako zikoje au taratibu zetu kama nchi zikoje za kuwafanikisha wa kuja kwenye taasisi zote za umma ambazo zinahusika na kufanikisha uandikishaji, ulipaji wa kodi, kupatikana kwa vibali, hivi vibali vya watumishi au vya kuishi nchini, utaratibu wa kupata leseni mbalimbali za biashara, lakini kupata pia vyeti kama vya NEMC kama kwa upande wa wenzetu wa viwanda, labda hoteli, ujenzi wa hoteli na nini, NEMC wenzetu wa mazingira kutoa vibali na kadhalika. Na kama ni upande wa uzalishaji basi TBS kuhakiki ubora kupata sasa kile cheti, au wenzetu wa mamlaka ya madawa na chakula TFDA.
TFDA.
Sasa hao wote hao tunahusika na kufanikisha. Lakini pia mwekezaji akija hapa anahitaji ardhi ili aweze kufanya shughuli yake, aweze kufanya shughuli hewani. Kwa hiyo tunahitaji ardhi ambayo anakuwa na, kwa sababu kama ni wa nje hana uwezo, hatakiwi kwa sheria zetu kumiliki ardhi. Kwa hiyo tunampa tu ardhi ya kutumia, sio kumiliki. Ambapo TIC huwa tunachukua sasa ile haki ya kuwa na ile ardhi, alafu yeye tunampa haki ya kutumia, tunaita derivative right. Kwa hiyo tunahitaji tumpatie hiyo ardhi aweze kuitumia na kuanza uzalishaji. Sasa haya maeneo mara nyingi yamekuwa yakitusumbua kidogo na kutufanya hata nchi yetu isionekane kama tuko mstari wa mbele kwenye kuvutia uwekezaji. Lakini pia tunajihusisha na kufuatilia sasa. Mwekezaji tumeshamshawishi, amekuja nchini, tumemfanikisha kuanza biashara, alafu anapata huduma zote anazotakiwa kwenye eneo lake analofanyia kazi. Lakini pili, yeye mwekezaji aliahidi kwamba anakuja kuwekeza mtaji wa kiwango hiki, labda dola za Kimarekani milioni 2.5. Lakini baada ya muda nataka tuone amewekeza milioni 2.5 kama alivyosema. Alisema atatengeneza ajira labda 860 kutokana na shughuli zake. Ni kweli kaajiri hiyo watu 860? Na zile ajira ni za kudumu au ni vibarua tu? Kwa sababu mimi wakati na saini kumpa hati kwamba huyu sasa ni mwekezaji na kama kulingana na sheria yetu anaweza kuruhusiwa kupata baadhi ya unafuu kwenye kodi, basi ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake. Lakini kingine kwamba tulitaka tuone kwamba mtaji amewekeza, ajira amewekeza, lakini anazalisha bidhaa ambazo ndio alisema kwamba atazalisha. Kwa hiyo tuna eneo pia la ufuatiliaji. Kwa hiyo haya maeneo Kwa kiasi kikubwa tumejaribu kuyaimarisha na kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kutosha, tunafanya promotion ya kutosha, lakini pia tunafanya ufanikishaji, facilitation, lakini pia na kufuatilia. Sasa utafiti tunafanya sisi, promotion pia tunafanya sisi, lakini kufanikisha kusajiliwa kampuni ni BRELA, wakala wa usajili wa makampuni BRELA. Lakini utoaji wa leseni ya biashara ni Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji, kama wizara wanatoa wao. Ukienda sasa TBS nao wanatoa ya kwao, ukienda NEMC wanatoa ya kwao, ukienda upande wa ardhi kuna kamishna wa ardhi, wizara ya ardhi.
Mbona inaonekana kama kuna mlolongo mrefu sana wa shughuli zote hizo?
Ni kweli, ndio utaratibu wa nchi, ni nchi zote na utaratibu ni huo, kwa sababu kila mamlaka ina nafasi yake ya kutekeleza jambo, isipokuwa sasa msingi mkubwa ambao unatakiwa ujengwe ni kufanya kazi kama timu, na wote, kila taasisi ijihisi kwamba ina nafasi ya kuchangia kwenye kufanikisha uwekezaji nchini. Tusifanye kazi kila mtu anafanya peke yake kama ambavyo ilikuwa ni mazoea, kutaka kutambulika zaidi au upate kipato labda kupitia zile ushuru wa nahitaji fees, ada za huduma zile, kiasi kwamba unatengeneza mfumo ambao ujitambue peke yako peke yako. Matokeo yake kama Tanzania tunaonekana kwamba ni nchi ambayo sio wafanikishaji wa biashara, na wawekezaji wakija hapo wanahangaika mwezi, miezi mitatu, mwaka, miaka miwili, hatufiki kokote. Kwa hiyo kwa kweli kituo cha uwekezaji kama ukitaka kuniuliza kikoje na shughuli zake, kimsingi shughuli zetu ni hizo.
Pendo, labda ndani ya TIC pale ukienda ofisini pale unakuta kuna watu wa kutoka sehemu nyingine pia. Wale wote sasa mna shughuli, mnafanyaje kazi? Huyu katoka TBS, pengine huyu katoka huku, huyu katoka huku.
Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji ni kwamba kituo cha uwekezaji kimewekwa katika misingi ya kuwasaidia wawekezaji ili kurahisisha kuweza kupata huduma zao. Sasa kwa kipindi hichi chini ya dirisha moja au chini ya utoaji wa huduma mahala pamoja, TIC ina zaidi ya institution 10 ambazo ziko pale kwa ajili ya kuprovide huduma kwa wawekezaji. Hizo taasisi mojawapo ni BRELA ambao wanawasaidia wawekezaji ambao wamefika kwa ajili ya kusajili makampuni.
Kwa maana hiyo BRELA haihitajiki kwenda kule jengo la ushirika kule kwa zamani.
Mwekezaji akifika TIC anatakiwa kupata service zote kuanzia kufungua kampuni, kusajili kampuni, kupata huduma za utambulisho za TRA, kwa mfano TIN, pia kuweza kupata vibali kwa mfano leseni, ambapo kuna mtu wa Wizara ya Viwanda na Biashara ambaye yuko pale na kuna mtu wa TRA ambaye yuko pale. Pia kuna anaweza kupata huduma nyingine mbalimbali kama huduma za kupata work permits pamoja na vibali vya kuishi nchini ambavyo vinatolewa na immigration, na pia ana uwezo wa kupata huduma za kutoka TBS na NEMC, zote zinatolewa chini ya mahala pamoja, na lengo ni kumrahisishia yule mwekezaji asiweze kupata shida kuzunguka kwenye taasisi tofauti ili kuweza kupata hiyo service. Anaweza kuzipata zote kupitia TIC pale ambapo atakapokuwa anataka kusajili, kuanza shughuli zake hapa za kibiashara hapa Tanzania.
Mkurugenzi, hiyo ndio one stop center.
Tena mimi naita one stop facilitation center.
Facilitation.
Yeah, ni facilitation center.
Uwezeshaji.
Yes, utoaji huduma wa pamoja kama ambavyo tunazo kwenye mipaka yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sisi Tanzania na Kenya, Tanzania na Uganda, Tanzania na Burundi, na tumeanzisha one stop border posts. Kwa mfumo huo ni concept ambayo inasema turahisishe utoaji huduma kwa aidha mwekezaji, mfanyabiashara au mwananchi, kuliko kumfanya azunguke kwenye taasisi mbalimbali kutafuta huduma ambayo ingeweza kupangwa tu vizuri ikapatikana sehemu moja. Na bahati nzuri nilivyokuja tu niliona hiyo.